Ahlan wa sahlan. Habari za saizi. Mazingira yetu siku hizi ni machafu sana. Kuna magari, kuna vumbi, kuna kila aina ya takataka ambazo zinatokana na kila aina ya vitu. Imejazana vitu kibao, na vitu hivi vinavyo mbali ya kuingia katika miili yetu vinabaki katika ngozi zetu. Matokeo tunakuta ngozi, unajikuta unajikuna, tunapata maradhi kibao siku hizi ambayo Afrika haijajulikana, lakini wazungu washayajua. Kuna maradhi ya ngozi inaitwa eczema, unapata pumu. Hata kama huvuti sigara unapata magonjwa ya watu ambao hupata sigara kama saratani. Kuna saratani ya ngozi, kuna saratani ndani ya mapafu. Sasa moja ya vitu ambavyo unaweza kusaidia kufanya mwenyewe kujaribu kama unavyooga, tunavyooga, tunaoga ili tuwe wasafi au tunapiga mswaki, ni kutumia udongo wa mfinyanzi. Udongo wa mfinyanzi ulikuwa unatumiwa sana zamani na wazee wetu wa zamani, hasa ukisoma katika historia ya wa Misri, wa China na watu wengine ambao wa zamani walikuwa wameendelea. Walikuwa wanatumia udongo wa mfinyanzi kwa mambo mengi, si mbali tu ya kutumia viungu au kwa sanaa, pia kula, kujisafisha. Na huu udongo sasa hivi umegundulika magharibi kama wanavyogundua vitu vingi. Kwa mfano kuna ili wimbi lililozuka miaka 15 iliyopita la aloe vera. Aloe vera sisi tulikuwa nayo nyumbani, ile aina ya katani ambayo tunaita katani, ambapo sisi, mimi nikiwa mdogo Chagani tulikuwa tunatumia kutibu vidonda. Lakini sasa hivi aloe vera ni kitu kikubwa sana magharibi. Basi udongo wa mfinyanzi kwa sasa hivi uko aina tatu. Aina ya kwanza ni mwekundu, unatoka Maghreb, yani Uarabuni, lakini magharibi kule karibu na Morocco, unaitwa ni mwekundu. Alafu mwingine ni bentonite ambao unapatikana nchi za Ulaya na nchi nyingine tofauti duniani. Na watatu ni wa kijani, udongo wa mfinyanzi wa kijani ambao ndio tunatumia mimi. Tunanunua kama unga katika maduka ya afya hapa London nimenunua. Ni bei rahisi sana, unapima kipimo kidogo. Na huu unga ukishanunua udongo, sio unga, udongo wa mfinyanzi nani hautakiwi uguse chuma, maana unanyonya chuma. Chuma ina maana kwamba takataka zote zinatokana na chuma. Mathalan ilivyotokea ile gharika au tetemeko la ardhi iliyotokea, tsunami ilitokea Japani mwaka juzi. Pia kuna yale mitambo ya manuklia ilipuka, kwa hiyo inatoa ile miche ile mioshi ile ule mvuke ambao unachafua sana mazingira na unaua. Sasa ile aina ya dosari ambayo inatokana na vitu hivi ina nani sana mwili, wanaita radioactive. Ni kitu ambacho huwezi kukishika, huwezi ukala dawa ikaponya. Sasa huu udongo unaondoa vitu kama vile. Na tunavyotembea tunapata sana hivi vitu kutoka katika kila aina ya madude. Hatuwezi kusema kwamba inaponya, isipokuwa kama unavyovaa viatu. Ukivaa viatu uchomwi na mwiba. Usipovaa utachomwa na mwiba. Haina maana kwamba saa nyingine msumari unaweza kuingia kwenye kiatu ukaumia. Basi ndio hivyo. Sasa mimi nilivyofanya ni kwamba unatumia, unaweza ukanywa, hiyo ni kitu kingine, ni somo jingine. Lakini kwa hapa natumia kwa ngozi. Unaweza kutumia kwa ngozi, kwa asa ya uso. Wakina dada mnajipenda, kina mama mnatumiaga vitu kibao. Sasa hii uzuri wake haina madhara kabisa katika mwili. Sio kama yale baadhi ya dawa ambazo tunanunua siku hizi ambazo zinaweza hata kukuletea madhara kuliko ambavyo hata ulivyotegemea. Ukishaupaka unachanganya kidogo na aina ya mafuta ambayo kuna mafuta kibao unaweza kuchanganya nayo ambayo yanaondoa virusi, lakini sio lazima. Unachanganya kitu kidogo na maji na kama tope tope, unajipaka. Mimi nimejipaka kama dakika 10 zilizopita. Sasa ikishakauka, inakauka ule udongo ukikauka, nitaenda kujisafisha, afu najipaka mafuta kama kawaida. Unajua unaponawa uso kwa sabuni husafishi kila kitu, haiondoi kila kitu. Kwa hiyo hii ni njia moja ambayo unaweza kujihudumia haiba yako. Basi wewe kama unataka kutafiti zaidi, nenda katika mtandao, weka kwa Kiingereza udongo wa mfinyanzi wa kijani. Udongo wa kimfinyanzi unaitwa clay, na kijani tunafahamu kila mtu kijani kwa Kiingereza. Ukiweka pale ile clay ya kijani utapata habari zaidi. Ni kitu kizuri sana kwa mnaojipenda miili yenu. Asante.